Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo vipi?
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwenda?
Mapema sana kama asubuhi kama umeme.
Mmefika.
Tumefika na tunaingia robo finali.
Siku ya gusa achia.
Twende kwao. Gusa achia leo tunu. Kwanza tuna hasira naye. Yaani sitaki niongee maneno mengi, lakini nikwambie ikifika saa 12 taifa litakuwa limepata burudani, lakini pia taifa litakuwa imeonja ladha halisi. Sisi ndo mashabiki pekee wa staarabu duniani. Vilabu vingi sana wanapigana huko, wanang'oa vitu, wanafungiwa, lakini tangia Yanga imeanzishwa hawakuwahi kutoa tangazo kwamba mashabiki hawaruhusiwi. Never ever. Kuna watu kesho mechi zao wataangalia na sauti za kunguru na ndege juu, kwea kwea kwea, basi kwa sababu
Wenyewe si wamekubali, lakini ndugu yangu, si wamekubali adhabu.
Wamekubali afu hela hawana. Yaani Zuchu kuna ile nyimbo inaitwa kijucho, kijuso si kijuso zile, afadhali ungekuwa mbaya na hela. Lakini sasa wenzetu makolo wabaya hawana hela na wameng'oa viti. Mwisho wa siku sasa hivi harambee, yani kuna message unatumiwa, tuma kwenye namba hii, ujue ni wao makolo. Kuna message zinatumiwa bwana, kama una lolote bwana mtusaidie. Yaani mimi simu yangu nikifungua nakutana na message kama 100 zote za makolo, yani wanaomba msaada. Sasa umeng'oa viti hela una maana yake nini? Kwa hiyo leo ni siku ya burudani, siku ya kitaifa. Tuwakaribishe mashabiki mbalimbali. Njoeni kwa wingi muangalie, kwa sababu leo Yanga tukifuzu hatua ya robo finali tumeongeza pointi katika ile rank ya CAF. Mungu akipenda tunaenda kushika nafasi ya 5. Na sisi unajua hatuna jambo dogo kwa sababu tumeteseka sana. Ukiambiwa mnashiriki mashindano madogo atakwambia si namba 7 kwa ubora. Sasa safari hii tukishakuwa 5 ni mabango. Pale pale Msimbazi natia mabango pa. Timu 5 bora, Yanga nafasi ya 5. Tukiwa tunaitafuta nafasi ya 3. Kwenye mwendo kasi bango pap, timu 5 bora, Yanga yupo. Wewe uko wapi? Yaani hiyo jioni ya leo kuanzia saa 1 mabango mimi nishatengeneza. Yaani na niwaambie tu mashabiki, kama unapajua kwa mshabiki yoyote wa Simba, hata kama ni mlangoni kwake, mbandike bango pale nafasi ya 5 kwa ubora. Kwa hiyo watakuwa hawana pa kujisemea kwa sababu tulikuwa tukipambana kusema wanakuambia oh sisi bora, oh si nafasi ya 7, haya sasa hivi sisi tunaenda kwa nafasi ya 5. Sio atasema kitu gani?
Movich, tuambie lakini umuhimu wa mchezo wa leo. Tunafahamu MC Alger ni timu nzuri, lakini nyie pia mko vizuri, lakini kubwa zaidi kinachotazamiwa na kupewa asilimia kubwa ya ushindi ni Young Africans, lakini ukiangalia nyie ndio mna uhitaji mkubwa kabisa wa matokeo tofauti na wapinzani wenu.
Yes.
Unaweza ukazungumzaje kwa tafsiri hiyo?
Of course mchezo ni mgumu kwa sababu hata wao hii ndio tiketi yao ya kwenda hatua ya robo finali, lakini hii ni mechi muhimu kwa Yanga kwa sababu tuko nyumbani. Ukiangalia ni saa 10, saa 10 unajua kwa jiografia yetu ni joto kali, lakini kwa Waarabu namna walivyo hawawezi kucheza pale, alafu wanaenda kukutana na ile gusa achia tuende kwao, ina maana watapata shida sana. Kwa hiyo kwa sababu hizo naipa Yanga asilimia kubwa kwa kushinda, kwa sababu kwanza wanahitaji jambo lao. Cha pili, Yanga hapa katikati tulifanya vibaya, sasa hivi tumesha, yani kama bado hatujajipata asilimia 100, lakini angalau kwenye asilimia 80 tayari timu imeanza kushinda magoli mengi mengi, japo si kwa kwenye kimataifa. Baada ya kushinda 3 tulishinda 1, mchezo ambao ulikuwa unahitajika ushindi zaidi dhidi ya Al Hilal. Sasa mechi hii yani niseme tu Mwarabu hataki atafungwa, akitaka atafungwa. Yani Yanga anahitaji kwenda robo finali, na sio tu kwenda robo finali. Yanga anatafuta tiketi ya kwenda nusu finali, Yanga anatafuta heshima yao katika lenki zile za vilabu bora. Kwa hiyo mchezo wa leo ni mgumu, lakini utakuwa ni mchezo mwepesi kwa Yanga. Wanangu wa kubeti kama kawaida, mpe Yanga ashinde na goli 2 na kuendelea. Kama una moyo mgumu, mimi nimempa Yanga ashinde na goli 4. Yaani 3.5, ana odds 6.
Goli 4 leo.
Ana odds 6, nimetia laki. Kwa hiyo kama akishinda Yanga 4 atakuwa na nimepata laki 6. Kwa hiyo nitatoa maokoto kwa waandishi wa habari wa kike wote. Wa kiume wataendelea kujipambania. Lakini omba, yani Zai wewe omba dua sasa hivi Yanga tushinde goli 4 au 3-1. Yaani angalau magoli 4 yapatikane. Unaokota nakwambia baadaye. Nishaweka mambo yangu mazuri. Kwa hiyo wana Yanga popote walipo, muda huu umeona sasa hivi watu wanaendelea kujitokeza kwa wingi, tiketi zimebaki chache sana. Of course hii ndio itakuwa mechi ambayo ukiacha kilele cha wananchi ni mechi ambayo inaenda kuwa full house. Yaani kwa hiyo kama uko nyumbani maeneo ya karibu, sogea, kimbia, chukua bodaboda, kimbia, tiketi zimebaki chache sana. Tiketi zilizobaki VIP nafikiri zimebaki chache, lakini mzunguko pia zipo. Kwa Kwa wale wanangu wa shilingi 10,000, kimbia wanangu wa shilingi 5,000, tunawahitaji hapa. Waarabu tukienda kwao wanatuzomea. Sasa wamekuja hapa, lazima sisi tuwazomee na wao.
Movich, moja ya vitu ambavyo wanatamani kujua mashabiki wenzio ni kuhusiana na Israel Patrick Mwenda, kwa sababu amesajiliwa na Yanga na pengine labda leo tunaweza tukamuona au bado mipango yake.
Yes. Hebu samahani, rudia kwanza.
Israel Mwenda ni mmoja wa wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo.
Ai!
Pengine leo tunaweza tukamuona hata kwenye sub nini au
Of course nafikiri kama mambo yake yataenda vizuri kwa sababu ni mambo ya kiuongozi tena, vibali na nini. Kama kila kitu kitakuwa tayari, tumuone kwenye benchi. Kwenye kucheza sina 100% kwa sababu mchezaji akiwa mgeni anahitaji aingie katika peak ya wenzie, watengeneze namna ambavyo watu wanacheza. Ukiangalia ile Yanga ilivyo, gusa achia twende kwao, haikuja bahati mbaya. Kuna watu inabidi tuwaweke vizuri. Kwa hiyo natamani kumuona Jonathan, natamani kumuona Mwenda, lakini maadam tunaingia robo finali tutawaona katika mechi zinazokuja. Wananchi wasio na mimi nampenda sana Mwenda. Kwanza kaja Yanga anasalimiana na kila mtu, mpaka mlinzi anasalimiana naye. Sisi ndo Yanga. Kwa hiyo natamani kumuona akicheza. Kwa hiyo yeye Jonathan ambaye ameingia juzi, tulikutana Taifa, tuliangalia mazoezi. Yule Jonathan kama itawapendeza vilabu vingine vya Tanzania, mabeki waongezewe mshahara, hususan namba 2 na namba 3 wa timu pinzani.
wa timu zingine. Ongeza.
Jonathan sifa yake moja, ukiacha spidi, akikupiga chenga aondoki, anakusubiria uamke. Akupige chenga ya pili usiseme kabahatisha. Ukilala tena chini anakuambia amka baba ndo tuondoke. Kwa hiyo nimemwangalia kwenye mazoezi, Boka alipata shida sana kumkaba. Kibwana alipata shida, alikuwa anaenda wawili wawili. Sasa kama mazoezi wanakaba wawili wawili, kwenye mechi wajiandae. Wananchi wenzangu karibuni sana, karibuni sana. Tunakutana hapa Taifa leo, ni siku ya furaha. Yaani nisiongee sana, nisimalize uondo, tukutane after match.
Shukrani.
Uokote.